Ricardo Momo mzee wa ZANDANI atoa ZANDANI kuhusiana na Fiston Kalala Mayele kuachana na timu yake ya sasa PYRAMID. Je, atajiunga na Yanga? Je, atajiunga na Simba au ataenda timu gani baada ya kuachana na PYRAMID? Ameshaandika barua na Ricardo Momo ametoa hizi ZANDANI, ila tunapewa nguvu na Said Aluminium ambao unaweza kuwapigia kwa namba ambazo zinapita hapo chini. Habari iko hivi, Ricardo Momo mchambuzi ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM amethibitisha taarifa ya Fiston Kalala Mayele kuondoka PYRAMID. Yeye ameandika hivi: Mayele baba Jeni bye bye PYRAMID. Za ndani kabisa kutoka Misri linasema mshambuliaji wa PYRAMID Fiston Kalala Mayele ameandika barua ya kuomba kuvunja mkataba wake. Hii ni nukuu ya Ricardo Momo kupitia ukurasa wake wa Instagram akitoa taarifa kwamba Fiston Kalala Mayele anaachana na PYRAMID. Na Fiston Kalala Mayele aliibua gumzo hapa Tanzania mara baada ya kudai kwamba anatupiwa majini na watu wa Yanga, na akadai kwamba ataenda live Insta, lakini hakufanya hivyo. Lakini Fiston Kalala Mayele mpaka anaondoka Yanga amefanikiwa kuchukua makombe mawili ya ligi kuu ya NBC, makombe mawili ya ngao ya jamii, makombe mawili ya FA na kuifikisha Yanga hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, huku yeye akiwa mfungaji bora wa kombe la shirikisho barani Afrika, na mpaka PYRAMID wakamwona. Na kwa hivi sasa inasemekana kwamba ameandika barua ya kuondoka PYRAMID na haijulikani atajiunga timu gani mara baada ya kuondoka PYRAMID, na ameshaonekana picha kadhaa akiwa na CEO wa Simba kama unatazama hapo, na Ricardo Momo mzee wa ZANDANI amethibitisha hapa kupitia ukurasa wake. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.